Asante kwa kuendelea kutupa imani yako kupitia Railisha Online TV. Mimi nitokea Vinovati, karibu sana nikujuze taarifa zetu mbalimbali. Ni furaha leo ambako Simba ikiwa uwanja wa nyumbani leo itapambana dhidi ya JS Saoura ya Algeria katika mchezo wa kwanza kundi D michuano ya ligi ya mabingwa Afrika 2018 2019. Kabla ya mchezo huu kila timu imecheza mechi 4 nyumbani 2 ugenini 2 kabla ya kufuzu hatua ya makundi. Katika mechi za kimataifa Simba imepoteza mchezo mmoja tu ugenini, imefanikiwa kushinda mechi 3 kati ya 4 huku mchezo mmoja ukiwa ni wa ugenini. Simba haijapoteza mechi ya nyumbani katika mechi 2 ilizocheza kwenye michuano ya Afrika mwaka huu. Simba walicheza dhidi ya Mbabane hapa nyumbani wakachabanga magoli 4-1, lakini wakaelekea kule Mbabane ugenini wakawachabanga 4-0, lakini kule game ya Nkana wakaanzia ugenini ambako Nkana wenyewe wakashinda magoli 2-1. Simba wakaja nyumbani wakapindua matokeo wakashinda magoli 3-1 dhidi ya Nkana Football Club iliyosababisha wakaingia kwenye kundi ama wakafuzu kwenye kundi D. Simba imefunga magoli 12 kati ya mechi 4, hatua ya awali ya raundi ya kwanza magoli 7, imefunga uwanja wa Taifa na magoli 5 imefunga ikiwa ugenini. Sasa unaona hiyo, lakini JS Saoura yenyewe haijashinda ugenini katika mechi 2 ilizocheza ugenini msimu huu. Imepoteza mchezo mmoja kutoka na kutoa sare mchezo mwingine katika hatua iliyopita. Nguvu yao kubwa ilikuwa nyumbani. Imeshinda mechi zote 2 za nyumbani, imefunga magoli 4 na kuruhusu bao moja pekee. Saoura dhidi ya Sports Kagon ambako wenyewe walikuwa nyumbani wakashinda magoli 2-0. Sporting Gabon wakaenda zao ugenini wakatoa sare ya 0-0 wakapita hivyo. Lakini Saoura dhidi ya Ittihad Tanger, Saoura wakianzia nyumbani wakishinda magoli 2-0, lakini Ittihad Tanger wenyewe wakaelekea nyumbani kwao wakawachabanga JS Saoura goli 1-0, lakini wakafanikiwa kufuzu. Sasa tukutane kwa Mchina saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Unaruhusiwa kutabiri pia matokeo. Kila laheri Simba Sports Club mnyama na mwakilishi pekee wa klabu bingwa Afrika 2018 2019. Mimi naitwa Kevin Novati na watakia kila laheri inshallah. Tunaamini kwamba Simba leo anakwenda kuibuka na ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia tuhakikishe tuna ujazo uwanja wa Taifa kwa Mchina pale kuhakikisha tunakuwa pamoja. Mimi tayari na tiketi yangu mkononi, sasa sijui kama kwako tayari. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Niko maeneo haya ya nje kidogo uwanja wa Taifa hapa nikijiandaandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sipati ule msongamano wa kuingia, lakini hakika watu ni wengi katika uwanja huu wa Taifa. Watu wameshaanza kufurika mapema hii ya asubuhi ambako inaelekea sasa saa 4, inaelekea saa 5:05, ikiwa nahakikisha kwamba watu walishaanza kuingia, huku wengi wao wakiwa wanadai kwamba wanawahi nafasi kukaa kuangalia kikosi kikifanya warm up na mengine mengi. Sasa mimi natazama kiufundi zaidi hapa ni Simba wameanza mazoezi asubuhi na mapema saa 12 walishaamka kuhakikisha kwamba wananyosha miguu, misuli isije kaganda. Kwa hiyo yote kwa yote nitakuwa nakuletea ripoti zote moja kwa moja kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka pale tamati, matokeo dakika 90 nitakuwa nakuletea haya yote. Kumbuka mchezo huu utakuwa unarushwa moja kwa moja na Azam TV. Yote kwa yote, endelea kuwa nasi.